Mimi kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya mimi mwenyewe na roho yangu, tumeamua hii mali yetu ambayo ni shamba letu hili, tumege kipande tumpe Bwana,
Ndio. Mchungaji
tumpe Bwana Mungu, Mungu mwenyewe kwa mambo makuu aliyotutendea.
Mungu Mwenyezi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo tunakuomba wewe sasa uchague kipande cha juu au cha chini, kitakuwa cha kwako.
Aha. Sawa sawa.
Kwa niaba ya taasisi gani inaitwa?
Itakuwa Kanisa la Uwezo wa Bwana.
Kanisa la Uwezo wa Bwana. Hivyo ndivyo hivyo tulivyokuja kufanya leo.
Sawa sawa.
Ploti ambayo itakuwa imeteuliwa, itakayobakia itakuwa ni ya kwetu.
Sawa.
Ile mtakayochagua mtatumia ninyi kwa manufaa ya shughuli ya Mungu.
Sawa sawa.
Hivyo ndio niliyojaliwa kuyazungumza kwa siku ya leo.
Asante sana. Mimi kwa niaba ya Kanisa la Uwezo wa Bwana Tanzania ni shukuru kwa kujitoa eneo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa kuwa hata katika maandiko matakatifu waliofanya kitu kama hiki Mungu aliwaheshimu, kwa kuwa unaifanya huduma ya Mungu izidi kupiga hatua. Na kizuri sana pia namuona mwakilishi wa serikali yuko hapa, mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, naona kijana wako yuko hapa pia, na sisi tunawakilisha Kanisa la Uwezo wa Bwana kwenye tukio hili muhimu na la kipekee. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa nikushukuru, lakini shukrani zangu hazitakuwa na maana sana kwako, ila Mungu ndio anaona ulichokifanya hiki, na anajua Mungu kwa rehema zake na uaminifu wake atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako hapa duniani na kwa familia yako kwa ujumla. Maana nadhani familia umeshirikisha na umekubali umtolee Mungu sadaka hii. Kwa hiyo Mungu ameikubali na atakutendea yaliyo mema kwenye maisha yako na hautakaa usaulike. Maana kuna jemadari mmoja alimjia Yesu akihitaji msaada wa maombi kwa mtoto wake. Wanafunzi